Sana kwa sababu tayari.
Ah, jamani. Ona. Jamani, mkachukue sasa hata chai sasa. Mmechukuliwa chai. Kuna utaratibu gani?
Hebu naomba utusikilize kwanza, kwa sababu hapa sisi wewe umefika muda mwafaka. Toka msiba umetokea ndio kikao cha kwanza ambacho sisi tunakaa. Kwa cha msingi ambacho tulikuwa tunataka kuangalia tujue jeneza tunapataje.
Tungekula kwanza. Yaani kwanza sisi tungekula. Unajua kujadili vitu na njaa hivi ndio tutakuja kujadili vitu ambavyo hata havieleweki.
God have mercy upon us.
Tungekula kwanza. Kila mtu ana uchungu. Au wewe unavolia hivyo utaka afe nani labda usilie? Ulitaka afe nani ili usilie? Huyu kafa tayari, aliyekufa kafa jamani, tungekula kwanza.
I don't want peace.
Tungefanya mpango wa kula.
I want problems always.
Hapa je mnachojadili mchele?
Hebu naomba basi utusikilize kwanza, kwa sababu kama ni mpango wa kula tutajadili tu, hakuna shida, kwa sababu ndio kwenye.
Tungeanza na kula kaka.
Hebu tusikilize basi, tusikilize kwanza.
Hakuna mtakachojadili hapa bila ya kula, mimi nawaambieni ukweli.
God have mercy upon us.
Hapa kila mtu atalia, huyu amekufa jamani. Tuna maana tunakuwa tunampinga Mungu hapa. Mimi nawaambieni ukweli.
Sikia Nanga, nakuomba kitu kimoja. Hebu naomba kwanza utupishe tujadili sisi, tukimaliza tutakwambia. Peleka tu mizigo yako ndani tukale.
Sawa. Ndio mimi, yani mimi nipate uhakika kinapikwa kitu gani? Kama uji mimi nitafute sehemu ya kula hata mantili.
Nanga, aliyefariki mimi ni dada yangu.
Jamani mimi sio dadangu.
Nanga, tafadhali nakuomba.
Haya, wewe asipokufa dada wewe utakafe nani mama? Haya.
Nanga, mbona kila sehemu unaleta makuzi, vitu vya serious unaleta makuzi.
Yaani mjomba hata uchungu na dadako huna. Yaani swala sio makuzi. Mimi
Sasa hao watoto wao wanakuelewaje?
Sasa asiyekuwa na njaa hapa nani? Asiyekuwa na njaa.
ndio maana nasemaje, tungejadili kwanza swala la kula. Nyie hapa kila mtu akilia hivi, atapika nani?
Mjomba, hivi mama yangu mimi nakula ni muhimu? Mama yangu mimi nakula ni muhimu?
Haya, basi. Haya. Basi. Vitunguu ameweka sehemu gani? Ah, basi. Haya.
Kwa hiyo nilichokuwa nakiomba ni kwamba tuwe watulivu kwa kipindi hiki. Tukiwa tunaendelea kupokea wageni, tujikaze, kwa sababu msiba ni wa kila mmoja.